Gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, siku ya leo naona kama hii Jumatatu inaamka na mambo mapya bwana.
Yeah, of course Jumatatu ni Blue Monday. Leo haijawa sio Yellow Monday. Ni blue.
Au hii ndo maana ya Blue Monday, au unaposemaga Blue Monday inakuwa na maana gani?
Inakuwa ni Jumatatu fulani ambayo ni fresh, wingu lake inakuwa ni la blue kweli.
Amazing.
Inakuwa sasa ndo Blue Monday kweli.
Sasa vipi bwana Hamisa bwana na Otile Brown?
Ah, bana mimi nimeona kama ulivyoona na sijui ni nini kinachoendelea kiukweli.
Nimejaribu kupita kwenye peji za udaku wengi. Wanasema bwana inawezekana
Wengi wanampongeza. Wanampongeza hii bora umemove on
au ameomba ruksa kwa nani, kwa Diamond.
kwa Diamond. Kwamba
Eh? Kwamba dai
kila dai bro nataka ni move on.
nataka ni move on bro. Eh?
Wajua kwamba yeye wao wanahisi kama vile Hamisa kuwa hawezi kumove on bila kumwambia Diamond. Ndio maana hata ile kwenda Zanzibar kwa Alikiba alimuomba kwanza Diamond, naomba niende. Kwa maana yake kila kitu Dai, nikamwambia Dai akaniruhusu niende kukutana na Otile Brown. Nikamwambia Dai nataka nikutane na niwe kwenye mahusiano na Otile Brown, akaniruhusu.
Eh?
Kwa Dai ni nani? Kwa Dai ndo anamcontrol maisha yake. Dai ndo mpenzi wake, aweza akamwacha bila kupewa ruhusa.
Kwa sasa kuonana na nani kuingia katika mahusiano na Otile Brown kutokana na wadau wanavyosema.
Ataka kumuuliza Dai. Atakuwa kamuomba Dai. Mimi Dai naona wewe sasa hivi hauna msimamo, kwa naomba niruhusu.
Lakini kitu kimoja ambacho bwana mimi naweza nikasema kwamba haya mapenzi au hii skendo ya kwamba hawa watu ni wapenzi ni kutokana na jinsi ambavyo Hamisa karegea.
Okay. Unajua mle kajilegeza sana.
Unajua Hamisa karegea?
Kwa sababu hata mimi nilikuwa nahisi labda tu ni issue za kawaida hizi, ni labda tu mbona issue za kawaida sana hii msanii kukutana na msanii mwenzake.
Lakini kutokana na maneno sasa wanavyokandamiza wauni.
Alafu kimwangalia Hamisa alivyo mle kajiachia, ni mtoto anakuja kabisa kishiko hivi anakuja mzima mzima, mara anamuokoa mtu kazama ziwani au kwenye mto wote.
Yaani kama vile kumuokoa mtu ambaye kanywa maji hatari.
Ukija kumshika tu mkono, akija kuna mtu anakuja kuniokoa, tukimshika tu kidole anakuja mwili wote.
Alafu jamaa jamani ambao wanasema kwamba huu ni mziki, kwani ina maana wanapofanya mziki hata wanapokuwa wanazungumza jamaa ndio linampapasa papasa.
Si ndio hapo sasa, yani jamaa alimshika kwa sababu mshika kiuno.
Shika shika mgongo, shika shika unaona tulipokuwa linamkumbatia pale, shika kiuno ile
Mara ina mchumu nini, mazoea yale unajua mimi mazoea yameanza lini?
mabusu kama yale.
Sawa ni watu hata kama ni muziki, ni muziki sawa, tukubali ni muziki.
Hata kama ni mziki sasa, hebu tuashumu mziki sasa.
Sasa Hamisa ni Hamisa au hata Otile Brown hana mpenzi wake kwana kama anaye anajisikiaje kwamba yupo Tanzania afu kakutana na Hamisa waanza kukumbatiana vile, halafu mwanzoni hatujui kuona mazoea kama hayo.
Kwamba ina maana ndo mke wa mtu sasa. Anajisikiaje?
Lazima watu waweze kuhisi kwamba Hamisa na Otile Brown kuna jambo lao wanataka kutuambia sisi wananchi.
New King by in town.
Itakuwa ni new King Bae mjini.
Unajua Hamisa anasemaga kila siku kwamba ana mpenzi, lakini yule mpenzi watu hatumjui.
Okay. Watu watumjue.
Na anasema kwamba siku moja, licha ya kumpenda sana, anasema siku moja
Na anampenda sana. Okay.
atamuonesha.
Atamuonyesha kwa watu mtamjua.
Wenda ndo leo Blue Monday.
Huenda siku imeshafika, siku moja labda ndio hii hapa imeshafika. One day mtamjua tu mpenzi wangu mpya ni naye. Na hii one day imeshafika sasa, hii imeshakuwa zero day. Tumeshamjua na mpenzi wake ni Otile Brown. Inaweza ndo mpenzi wake mpya mjini sasa hivi, ikawa ndo couple nyingine kwa lakini sasa hizi za Kenya na Tanzania mmoja itakuwa mbali mbali sana.
Jamani.
Kutoka mmoja amove aende akamfuate mwenzie.
Licha ya hivyo Watanzania mbona yani tunaishia kule bwana. Wanawake sasa hivi wameanza na wenyewe kuwafuata kule bwana.
Unajua labda kule inaonekana kuna true love.
Au ikiwezekana sasa, ikiwezekana kwa system ambayo tunaenda, aje akae Magufuli na rais wa Kenya waangalie namna gani vipi waunganishe tu nchi iwe moja.
Okay, maana vijana wa Tanzania wanaishia kule na Hamisa wetu naye.
Maana watu maana raia sasa naona
Sasa maana watoto sasa tumeshapata watoto kule Kenya, Alikiba na watoto kule Mombasa. Yep.
Ya Mombasa ya.
Nani Diamond pia na mtoto pale. Sasa wote tu kule. Na kwa na Hamisa naye kaona kama wanaume wanakimbilia Kenya, why me? Kwa nini mimi nibaki hapa Bongoland? Kwa nini?
Kuumizwa.
Kwa nini niendelee Watanzania washanivuruga sana, washaniumiza sana. Kwa nini mimi nisiende kule Kenya labda kuna upendo wa kweli? Sasa ametoka kwa kijana ka Otile Brown. Sio Chris Brown jamani, ni Otile Brown. Yuko kule kwa sika tu, lakini Otile ndo kamfuata Hamisa Tanzania.
Unaona? Otile ndo kaja Bongo. Kwa lolote zakatokea tutaona mengi.
Hivi walipokuwa amekaa pale Hamisa kanaongea kanampiga piga mapaja nini, alafu shikaji linakashika shika unajua.
Nikana mshika. Alafu naambia eti ni project ya muziki, hakuna kitu kama hicho. Mimi nakataa.
Ukitafakari zile video
Nikitafakari zile video anashikwa mtoto na amazi Otile Brown kashika, ni kama mtu na mpenzi wake afu kitambo sana amezoeana. Kama ingekuwa ndo kazi wamekubaliana afu mmefikia kama mazoea kwanza kushikana shikana.
basi hizi kazi kumbe zitakuwa sasa kazi bila kushikana shikana hamna kazi.
Hamna kazi. Sasa tutawakataza madem zetu sisi wapenzi wetu ambao ni wa kike ambao wanajifanya wanajua kuimba kuwa wasanii.
So hata Diamond kwa nani? Huyu mdogo wake Vanessa.
Okay, yeah, Mimasi.
Mimasa. Kuogelea nini?
Sasa hapo jamani, mziki kama unafika kule jamani itakuwa hatari sana.
Yaani muziki kwamba sivyo, yani mkifanya muziki tu.
Lakini mpaka kidogo vitu ushike baadhi ya vitu muhimu kwenye mwili. Kwa hiyo unakuta kule mtu ameshajipangia kwamba mimi nikishafika kwanza kwa nikishafika kwa Hamisa Mobetto vitu vya msingi kuvishika haraka haraka. Cha kwanza nitakuwa nitashika kiuno kidogo, nitamshika sehemu fulani kidogo.
Hamisa naye umeona kale kanguo aliko kwa amevaa?
Hamisa naye anatega jamani. Hamisa
Hivi akikaa pale manake skale ni kafupi sana, manake akikaa tu manake yani kameshafika mgongoni.
mtu anaona ya, anaona vitu vya, anaona maini nini, manini mafirigisi yote anaanza kuyacheki kwa pembeni. Kwa acha tuone ni nini kinachoendelea kati ya watu wawili, lakini watu wengi tunahisi inawezekana ni mpenzi wake.
Na pia unahisi.
Na mimi pia nikiwa ni miongoni kwa watu wengi tunahisi, na mimi nikiwemo, anaweza kuwa ni mpenzi wake. Anaweza kuwa wameanza mahusiano, au kama sio mahusiano basi anaweza kawa ni kazi, lakini asilimia inaweza kuwa ni ya kazi ikawa ni ndogo sana ya kusema kwamba wanafanya kazi. Mimi kwangu inaweza kuwa ni ndogo sana ikawa ni mpenzi wake mpya mjini. Lakini Hamisa nakumbuka kipindi anatoa ngoma yake ile ya Ginger Me, aliweza kusema kwamba hiyo ni moja ya ngoma anatoa kwenye EP yake. Kwa maana yake ana EP yake soon atakuja itambulishe.
Ndio.
Sasa labda huenda inawezekana ni mwendelezo wa kuachia magoma kutoka kwenye EP yake, na akina Otile Brown akawa amehusika kwenye hiyo EP yake. Sijajua kiukweli, lakini mavideo ambayo yanasambaa sana ni Otile na Hamisa Mobetto ambao wanaonyesha kama vile hao watu wana mahabu mazito.
Wako kwenye true love.
Inabidi na mimi nivuke boda niende 254 nchini Kenya nikatafute mrembo mmoja ambaye na kidogo inawezekana tunatulizana, maana Wakenya inaonekana wana true love kuliko Wabongo land.
Wa Kenya.
Inabidi mimi niende kwa sababu kama watu wanaishia kule, mastaa watu wanaishia kule, why me? Kwa nini nisiwe mimi? Kwa nini mimi ni nani nishindwe kwenda?
Wewe ni nani?
Kama Diamond kaenda kule, Alikiba kaenda kule, Ben Pol kaenda kule, na wengine ambao tuwajue washaenda kule ambao sio mastaa. Kwa nini mimi ni nani siende kule nikachukue mtoto mmoja mbichi?
Wewe Kelly ni nani?
Akaga leo tunakuja anatupikia hata chai nini? Anatuletea studio hapo, tunakuja jamani, mashemeji wengine walioko hapa mnakunywa chai kupitia
Kwa wengine sisi tutakuwa mabachelor tu ambao tunapitia mgongo wako.
mtaendelea tu kunywa chai ya shemeji yenu kutoka 254 nchini Kenya. Yep, ya Mombasa here. Vitu kama vile. Kwa
Kwa utapata wapi wewe?
naenda Diani kule kwa kina shangazi yake na Tanasha Donna Oketch. Diani, si ni Diani, ni Diani? Ya huko huko kuna watoto wakae nasikia kule Mombasa. Yep. Ya Mombasa here. Yep. Ni hatari.
Ah, ise ni hatari sana.
Kwa hiyo lakini Hamisa anatetemesha si mitandaoni sana.
Ah, sana.
Anazungumziwa mno. Kila kona, kila kona. Kuta Hamisa, Hamisa, si wengine wanasema ni mziki, wengine mtu mpya, bora si ume move on, bora umekuaje. Lakini anasema sasa ame move on afu kesho mkamwona kwa dai ipo kwenye gari. Ndio.
Sasa mimi Dai juzi juzi tu nilikuwa naye Dai.
Dai nikamwambia bro, kama nataka niendelee kuheshimu, nipe hela ya matumizi. Bro, bora kama nataka nifanye bro, fanye kina hiki. Kwa hiyo ndio hivyo maisha ndio yalivyo.
Kweli.
Acha tumuone.
Kweli.
Yataishia wapi maswala.
E bwana, weka komenti yako hapo chini na sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.